Katiba ndio ikasema nani awe rais, na kwa katiba hiyo na sheria zilizopo na taratibu na miongozo, tuna uhakika Mama Samia Suluhu Hassan atatuongoza vyema. Jukumu letu la msingi tunalotakiwa kulifanya kama vijana ni kuhakikisha hii dhamira njema alionayo rais wetu kuhusu umoja wa Watanzania, haki zao, usawa wao, mwelekeo wao kama taifa, sisi tunakuwa ndio nguzo imara ya kuhakikisha haya yanatokea. Tusiende tukachochea uadui, tukachochea chuki na uhasama, na kama yaliwahi kufanyika, sisi wote tuna haki na wajibu wa kuombana radhi na kuanza upya kama taifa, ili kuhakikisha kwamba tunampa nafasi na fursa sawa mama yetu huyu aweze kutuongoza, si kwa sababu ya jana yetu tukaharibu kesho yetu ambayo amejipanga kuikabili vyema. Na ninarudia tena, yawezekana katika siasa zetu, yawezekana katika heka heka zetu za kutofautiana kimitazamo, yapo mambo ambayo huko nyuma yalipelekea umoja wetu na mshikamano wetu ukatetereka. Sisi kama umoja wa vijana hatuoni aibu kusema tunaomba radhi kwa hayo kama tuliyatenda, na tuko tayari kuyarekebisha ili kutengeneza jukwaa safi kwa rais wetu kuanza upya akiwa na watu walioshikamana na kuwa wamoja ili nchi yetu iweze kwenda mbele. Vijana wa nchi hii ndio watakuwa wanufaika wa kwanza serikali ikiwa imara, na vijana wa nchi hii ndio watakuwa wahanga wa kwanza serikali ikiwa dhaifu. Ajira zikiumba, vijana watapata shida. Kilimo kikuwa cha tabu, vijana watapata shida. Biashara zikiumba, vijana watapata shida. Lakini haya yote yakienda sawa, vijana watakuwa wanufaika na watapata ujasiri wa kuitetea, kuipigania na kuilinda nchi yao. Kwa hiyo nawasisitiza vijana wa Chama cha Mapinduzi na ninawaomba vijana wengine wote nchini tuhakikishe kwamba maneno yetu na matendo yetu yanafanana na dhamira ya rais wetu ili kumrahisishia kazi yake mpya aliyopewa ya kutuongoza kama mkuu wa nchi na mkuu wa serikali, ili sisi tuwe ni nguzo ya umoja, mshikamano na maendeleo ya kweli ya taifa letu. Ndugu viongozi, ndugu wanachama na ndugu wananchi, ndugu vijana, nafahamu katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yapo mambo yaliyozungumzwa kuhusu vijana. Nafasi ya vijana katika uongozi, nafasi ya vijana katika ajira, nafasi ya vijana katika elimu, nafasi ya vijana katika uzalishaji mali, nafasi ya vijana katika uwezeshaji kiuchumi. Nataka niwaondoleni mashaka kama ambavyo makamu mwenyekiti wa CCM ndugu yetu Philip Mangula alivyoeleza. Yale yote yaliyozungumzwa kuhusu vijana kwenye ilani ya uchaguzi na aliyosemwa na rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli katika kampeni zake yatatendeka kama yalivyoandikwa kwenye ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo kule